Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tukiendelea na hikma za Luqman Al-Hakim, anasema katika hikma hii, man yuhibbu almiraa yushtam wa man yadkhul madakhil as-su yuttaham wa man yusahib qarina as-su la yaslam wa man la yamliku lisanahu yandam. Luqman al-Hakim anasema man yuhibbu almiraa yushtam wa man yadkhul madakhil as-su yuttaham wa man yusahib qarina as-su la yaslam wa man la yamliku lisanahu yandam. Na maana maneno haya, man yuhibbu almiraa yushtam, yule mwenye kupenda kujionesha kwa fikra zake ndo bora, fikra zake ndo sahihi, kwa kumkosoa mwenziwe kwa ajili ya kumdhalilisha au kwa ajili ya kumuudhi au kumkera. Hii ndio maana miraa, kwamba mtu anamkosoa mwenziwe sio kwa sababu ya faida au kwa sababu ya kumsahihisha, lakini basi kumuonesha kwamba yule mtu hajui kitu, yeye ndo anajua kila kitu. Hii ndio maana miraa ambayo tumekatazwa katika dini yetu sisi kufanya miraa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema la tumari akhaka, usikae ukamkosoa kwa kumdhalilisha mwenzio, ndugu yako. Fa inna almiraa la tafhamu hikmatuhu, miraa kumkosoa mwenzio bure bure tu haijulikani hikma yake, haina hikma yote. Na Abu Dharr radhiallahu anhu anasema min istihqaqi haqiqati al-iman tarku al-miraa wal mar'u sadiq, bimaana kwamba ni kuhakikisha ule hakika wa imani ni kuacha kukosoana bure bure bila kuwa na sababu ya kujisahihisha katika kukosoana, bali kwa ajili ya kudhalilishana. Abu Darda kwa kauli yake anasema kafa bika ithman an la tazalu mumarian, ya kutosha kwamba wewe uko kwenye dhambi tu, kwamba bado unaendelea kupenda kuwakosoa watu na kuwafanya watu wajinga, wewe ndio peke yako mwenye kujua kila kitu. Naam. Na Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema walan yusiba rajulun haqiqat al-iman hatta yatruk al-mira, hatta yatruka al-mira wa huwa ya'lamu annahu sadiq wa yatruk al-kadhib fi al-mazaha. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema mtu hatoipata hakika imani mpaka awache kuona wenzio wajinga kwa kuwakosoa kosoa kile wanachokisema wao hawajui, anajua yeye peke yake tu. Hata ikiwa anajua kwamba yule kasema ya kweli, basi watu wa makosa, na mtu kuacha kusema uongo katika mzaha. Naam. Na Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu anasema idha ahbabta akhan fala tumarihi, kama unampenda nduguyo Muislamu mwenzako, basi usikae ukamkosoa kosoa kila mara, kwa sababu Malik ibn Anas anasema almira yuqassi alqulub, kukaa kujadiliana na kutoana makosa bure bure tu kunafanya nyoyo kwa ngumu. Wa yurithu dhaghain, na inarithisha chuki na kutokupendana katika nafsi za watu. Kwa hivyo anasema Luqman al-Hakim, man yuhibbu al-mira, mwenye kupenda kukosoa kosoa watu na kujadiliana bure bure tu, yushtam, mwisho wake hutukanwa. Na akasema waman yudkhilu madakhila su yuttaham, na mwenye kupenda penda kuingia katika sehemu za uovu uovu, katika mambo maovu maovu, katika njia za uovu, Basi anatuhumiwa mtu huyu, ataonekana kuwa ni mwovu hata ikiwa hafanyi kitu cha uovu. Waman yusahib qarina su la yaslam, na mwenye kupenda sana kwenda kwenye makundi na kuwa na marafiki waovu, basi la yaslam, hasalimiki huyu, hasalimiki na yeye yale maovu kumpata. Wamekwenda katika kundi la walevi, na yeye japo kakaa halewi, ataambua mlevi. Wamekwenda pahala pabaya panakatazwa kwenda, akaonekana na yeye anakwenda nao, mimi nimefuatana nao tu, la, na yeye anatuhumiwa kwamba yumo katika wafanyao ile jambo la uovu lolote lile. Kwa hivyo pia Luqman Hakim anasema waman la yamliku lisanahu yandam, na yule ambaye asiyomiliki ulimi wake, asiyechunga ulimi wake, asiyokontroli ulimi wake, anajisemea ovyo tu, anaporojoka tu wakati wote ule, basi yandam, atajuta. Kujuta vipi? Kujuta kwamba anaweza kusema neno likawakera watu, likaghadhibisha watu, yakamfika anayomfika baadaye, akalipizwa kwa makofi na mateke na magumi, au ikawa maneno yake yamempeleka katika waovu zaidi na kufungwa jela, mfano kusema neno, au pengine maneno yake ikawa sababu ya kugombanisha watu, ikawa sababu ya kuingia katika matatizo ambayo yeye yuko mbali nayo, lakini kwa sababu ya mdomo wake tu anaropokwa, kila anachosema kinakuwa bila kupima, basi mtu huyu anajuta baadaye. Kujuta duniani ni mjuto, kujuta kudogo huko, lakini majuto zaidi kesho atapokutana na hisabu yake, ikawa ulimi wake ndio uliokuwa sababu wa kumdidimiza kwenye moto baadaye, waliyadhu billah. Kwa hivyo anaposema Luqman Hakim, waman la yamliku lisanahu, yule asiyeumiliki ulimi wake, yule asiyekontroli ulimi wake, akachunga anachokisema, akasema chenye maana tu na chenye maslaha na lenye kheri, mwenye kusema ulimi wa kufanya mema, akiwa hajachunga akaumiliki kwa upande mmoja tu wa mambo ya kheri, anauacha tu ulimi unaropokwa na kila kitu la zuri jema na baya, basi yandam, anajuta baadaye yatakayomfika, kwa sababu ulimi moja katika sababu kubwa sana unaoingiza watu motoni ni uchumi wa ndimi zao.